Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako za ajabu. Tazama tunapoenda kuangazia maneno yako juu ya ndoa zetu, najikabidhi mbele zako, lakini pia yule ambaye ananisikiliza ninamuweka mikononi mwako, ili haya ambayo naenda kuyazungumza yakafanyike msaada kwenye maisha yake, yakafanyike nguvu kwenye maisha yake, kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu ishie milele, amen. Yeah. Leo tunaenda kuangazia vitu ambavyo vimesababisha ndoa nyingi kuvunjika, mambo ambayo yamepelekea ndoa nyingi zikavunjika. Ujue mpango wa Mungu kwenye ndoa sio ndoa kuvunjika. Mpango wa Mungu kwenye ndoa ni ndoa kuendelea kuishi na kustawi na kukua kila kunako kucha. Kwa kuna mambo ambayo adui anayaweka, kuna vitu ambavyo vinajitokeza, vingine vya kiufahamu ambavyo vinaweza vikapelekea ndoa yako kuvunjika. Na wakati nasoma kwenye website moja ya Wilkinson na Finkbeiner ya USA, moja ya makala ambazo kwa kweli walizungumzia ni jambo ambalo linapelekea ndoa nyingi kutarakiana. Na jambo hilo, jambo la kwanza ambalo walizungumzia ni wanandoa kushindwa kujitoa kwa mwenzake, na hii inapelekea 73% ya ndoa kuvunjika. Na hii inamaanisha nini? Wakati mwingine adui anaweka uzito ili wewe usiweze kujitolea kwa mwenzako, ili wewe usiweze ushindwe kujitoa kwa mwenzako, na matokeo yake sasa unamuona mwenzi wako na kawaida, unamuona mwenzi wako ni mtu tu wa kawaida, na haina maana ya kuwa committed pamoja naye. Kwa hiyo kila anachokueleza, kila anachokuambia kwako wewe unakiona ni cha kawaida. Ndugu mwanandoa, jambo hilo linaweza likapelekea kwa 73% ndoa yako ikavunjika. Kwa jambo la msingi sana nataka nikutie moyo, hakikisha kwamba unajitoa kwa mwenzi wako kama Kristo alivyojitoa kwa kanisa, na wewe jitoe kwa mwenzi wako. Oh, haleluya. Kama kuna nyakati ambazo ulikuwa huwezi kulala bila kumtumia SMS wakati unamchumbia, ulikuwa huwezi kumaliza siku haujazungumza naye, ulikuwa na shauku ya kukutana naye, wakati mwingine hata alipokuwa na mahitaji ulikuwa ukiamua kujitolea, kwa sababu kulikuwa na nguvu ya upendo ambayo ilikuwa imejaa ndani mwako. Hebu jiulize, hiyo nguvu imepotelea wapi? Hiyo nguvu imeenda wapi? Kwa nini umeshindwa tena kujitolea? Kwa nini umeshindwa tena kumsikiliza? Kwa nini umeshindwa kuzungumza naye? Wakati mwingine akitamani kuzungumza na wewe, wewe unaanza kuweka sababu ambazo hazina maana. Akitamani kusema na wewe, unaanza kumpa ratiba ambazo hazikuwepo. Lengo usiweze kuzungumza naye, lengo usiweze kusema naye. Nakwambia mambo hayo yanaweza kapelekea ndoa yako ikavunjika. Mambo hayo yanaweza kupelekea ndoa yako ikakosa amani. Mambo hayo yanaweza kapelekea ndoa yako ikakosa furaha. Oh, nikutie nguvu, oh, nikutie moyo. Ninakuomba ubadilishe mtazamo wako, ninakuomba ubadilishe nia yako, nakuomba ubadilishe mfahamu wako. Anza kumpenda mwenzi wako, anza kujitolea kwa mwenzi wako. Oh, mwenzi wako anapopata shida, hiyo shida ichukue iwe ya kwako. Anapopitia kwenye changamoto, oh, ingia na wewe kwenye changamoto na kumsaidia. Usimwache akaumia, usimwache akateseka, usimwache akawaza sana. Oh, mtie nguvu, oh, mtie moyo. Wewe ni mtu wake wa karibu, wewe ni mtu wake ambaye anatamani akusemeshe, anatamani akwambie mzigo alio nao, anatamani aseme kile kinachomsibu, anatamani angalau atamke neno kwako, lakini wewe unamkwepa. Naomba ubadilishe mtazamo wako, na hiyo ni kwa sababu ndoa yako iweze kustawi na iweze kuendelea katika hatua ambazo zinafaa zaidi. Oh, kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, wasaidie wanaume wa namna hiyo, wasaidie wanawake wa namna hiyo, watu ambao wameshindwa kujielewa, watu ambao wameshindwa kuwapenda wake zao, wame zao, watu ambao wameshindwa kujitoa juu yao, wasaidie na kuwatia moyo.
Kwa jina lako Yesu Kristo. Oh, jambo la pili ambalo inaweza likasababisha mahusiano yakavunjika, yakasababisha ndoa yako ikavurugika, ni kukosoa kosoa mara kwa mara. Oh, kuna watu ambao wana tabia ya kukosoa mara kwa mara, hata kama ni jambo dogo, mwenzi wake amekosea, ana